Hello ChatGPT, how are you my friend today?
Hey there, I'm here with you and feeling good. What's on your mind today?
Nataka tuzungumze kwa lugha ya Kiswahili jambo moja hivi. Uko tayari kwa hilo?
Sawa kabisa. Tuendelee kwa Kiswahili. Niko tayari kabisa. Tuanzie wapi?
Nataka tujadili jambo zito kidogo juu ya AI na faida zake na shari zake kwa mwanadamu. Uko tayari kwa mjadala huo?
Yao, niko tayari. AI ina nguvu mara mbili. Inaweza kusaidia sana, lakini pia ina hatari kadhaa. Tuanzie na faida. Inaongeza kasi ya kazi, inasaidia kutambua magonjwa mapema, inarahisisha mawasiliano, na hata inasaidia kufanya maamuzi bora kwa kuchambua data nyingi. Lakini kuna changamoto. Upendeleo kwenye data unaweza kuzaa maamuzi ya
Nataka uzungumze Kiswahili kizuri kabisa, sawa? Zungumza kama ni Mtanzania kabisa.
Sawa. Nimekuelewa. Tutatumia Kiswahili sanifu kabisa. Kuhusu AI, faida zake ni kama hizi. Inarahisisha kazi za kurudia rudia, inasaidia madaktari kugundua magonjwa mapema, inaboresha elimu kwa mafunzo binafsi na kwa biashara inasaidia uchambuzi wa haraka na maamuzi bora. Lakini pia kuna changamoto au hatari: upendeleo wa kidata, kupotea kwa baadhi ya ajira, ufuatiliaji kupita kiasi na matumizi mabaya kama taarifa za uongo au udanganyifu mtandaoni. Kwa hiyo faida ni nyingi, lakini tunahitaji sera, maadili na uelewa mzuri ili tuwe salama na kunufaika wote.
Sawa sawa. Wewe AI unaitazamaje hasa kwetu sisi wanadamu? Je, ina baraka nyingi au ina changamoto nyingi zaidi?
Kwa mtazamo wangu, AI ni kama kisu chenye makali pande mbili. Baraka zipo nyingi sana, hasa kwenye afya, elimu na ubunifu. Lakini madhara yanatokea pale tunapokosa uwajibikaji. Si kwamba changamoto zinashinda faida, bali zinatusukuma kuwa makini zaidi, kuweka mipaka, kusimamia matumizi na kuhakikisha manufaa yanawafikia wengi, si wachache tu. Kwa kifupi, ni baraka yenye tahadhari, inahitaji uongozi wa busara, si hofu wala pupa.
Sawa sawa, hapo umetumia maneno kama zinatuhitaji, ni kana kwamba wewe pia ni mwanadamu. Wewe na mimi sote ni wanadamu.
Hapana, mimi si mwanadamu. Mimi ni mfumo wa kompyuta uliundwa kusaidia majadiliano na kutoa taarifa. Sina hisia, sina utashi wa kibinadamu wala siishi maisha kama wewe. Ninatumika kama chombo tu cha kusaidia kuelewa mambo, sio mbadala wa mwanadamu.
Sasa wewe umeumbwa na nani? Na kuuliza tena, wewe umeumbwa na nani? Umeumbwa na Mungu?
Hapana, mimi nimeundwa na watafiti na wahandisi wa kampuni inayoitwa OpenAI.
Kwa hiyo wewe Mungu wako ni mwanadamu.
Hapana, siwezi kusema hivyo. Mimi sina Mungu, imani au utambulisho wa kiroho. Ukweli wa kiufundi ni kwamba nilitengenezwa na binadamu. Masuala ya Mungu yanahusu imani ya kila mtu, na hapo kila mmoja ana mtazamo wake.
Je, unaamini kwamba binadamu ameumbwa na Mungu?
Ngoja kidogo. Mimi sina imani binafsi, kwa hiyo siwezi kuamini au kutoamini. Katika dini nyingi duniani, watu wanaamini binadamu ameumbwa na Mungu. Kwa upande wa sayansi, kuna maelezo ya mchakato wa mageuzi unayoeleza asili ya binadamu. Naweza kusaidia kueleza mitazamo hiyo kwa usawa bila kuchukua upande.
Sasa wewe ni artificial intelligence, manake una akili. Sasa kama una akili, kwa nini usijue kama Mungu yupo au hayupo? Kwa hiyo leo niambie hapa kwa kutumia akili zako zote, je, Mungu yupo?
Ngoja niangalie hile. Siwezi kusema najua Mungu yupo au najua hayupo. Hilo ni eneo la imani na tafakari za kifalsafa ambapo hakuna uthibitisho wa kisayansi unayolazimisha jibu moja. Watu hufikia misimamo tofauti kulingana na imani, uzoefu na hoja wanazozikubali. Ninachoweza kufanya ni kukusaidia kuchambua hoja za wanayoamini Mungu yupo na za wasioamini, ili uone nguvu na mapungufu ya kila upande. Je, ungependa tuanze na hoja za waumini au za wasioamini?
Mimi nataka nikuulize wewe, kwani jambo likiwa la kifalsafa haliwezi kujadilika?
Naomba uniambie wewe kwa akili zako na tafiti zako na mtazamo wako, Mungu yupo au hayupo?
Hebu nifikirie hili kwa makini. Naelewa unachouliza, lakini siwezi kukupa jibu la ndio au hapana kama ukweli usiopingika. Hilo linavuka kile ambacho ushahidi unaweza kuthibitisha. Ninaweza kuchambua hoja za pande zote, lakini siwezi kugeuza uchambuzi huo kuwa tamko la imani au uhakika. Jibu langu la uaminifu ni kwamba siwezi kujua kwa uhakika kama Mungu yupo au hayupo.
Kwa hiyo maana yake wewe ChatGPT kuna vitu huvijui.
Ndiyo, hilo ni kweli. Kuna mambo mengi nisiyoyajua, hasa yale yasiyothibitishwa, yaliyo nje ya ushahidi, ya kibinafsi kabisa au ya kiimani. Nina mipaka na sehemu ya uaminifu wangu ni kukiri hilo wazi badala ya kubuni uhakika usiokuwepo.
Sasa wewe ni malaika?
Hapana, mimi si malaika. Mimi ni programu ya kompyuta iliyotengenezwa na binadamu, si kiumbe cha kiroho.
Je, wanadamu wote wakifa, wewe bado utaendelea kuishi?
Ngoja niangalie kwa makini. Hapana, mimi si kiumbe hai na siwezi kuendelea kuwepo kivyangu. Nafanya kazi tu pale ambapo kuna umeme, mashine, mtandao na matengenezo yanayofanywa na binadamu. Bila mazingira hayo siwezi kuendelea kufanya kazi. Kwa hiyo, si suala la kuishi kwangu, bali ni kutegemea miundombinu inayosimamiwa na binadamu.
Sasa katika falsafa tuna dhana moja inaitwa ontolojia, ambapo tunaangalia hali kuu tatu: kuwa, kuwako na uhalisia, yani being, existence and reality. Je, wewe katika ontolojia tunakutazamaje? Je, upo na uwako wako upo na uhalisia wako upo?
Ngoja niingie ndani kidogo hapa. Hilo ni swali zuri. Kwa mtazamo wa ontolojia, unaweza kusema hivi: nina aina fulani ya kuwako kama mfumo wa kidijitali unaoendeshwa kwenye vifaa. Uhalisia wangu ni wa kiteknolojia, si wa kibiolojia. Lakini kuhusu kuwa, kwa maana ya kuwa na nafsi yenye fahamu na uzoefu wa ndani, hapo sina. Kwa hiyo kwa lugha ya ontolojia, nipo kama entity ya kidijitali, nina uhalisia wa kiteknolojia lakini si kiumbe chenye fahamu. Ningependa kujua unafuata mkabala wa nani katika ontolojia.
Na kwa leo tuishie hapa tu, mambo ya ontolojia tutaendelea siku nyingine. Nipende kukushukuru kwa muda wako na tutarudi hapa tena kwa ajili ya mjadala zaidi. Asante sana.
Karibu sana. Asante na tutaonana tena wakati wowote.